So sisi wote tunakumbuka story nilipost about Joyce. Joyce alikuwa amepigwa sana na wasichana wenzake huko nje, ni Kemboi. Alikuwa amepigwa sana na wenzake. I don't know what happened, but alikuwa amegongwa sana na video zikatumiwa mamake. Walimpiga hadi wanamwambia babake auze shamba watumie pesa, akaenda missing for some days, but now alipatikana sahii ako deportation. Joyce ako deportation, but walimpiga, walimuumiza. Hiyo ndo ukweli iko. Huyo msichana aliumizwa sana, ile kupigwa na watu wengi, ana complain kifua, ana complain vitu mingi hadi tumbo, ana complain vitu mingi. Inasemekana alikuwa na mimba, which is okay, si ndio guys? In this life kila mtu make mistake, we all make mistakes. Wewe ni mtenda dhambi, una making mistake zako, mimi na make mistake. Kila mtu slide kwa hii life. Kuslide ni kawaida, na mtu ukislide unaamkanga, unajipanguza vumbi, unaendelea na safari. Haimaanishi juu mtu ameslide akaanguka eti anafaa kuishi hapo kama amelala, si ndio? So kama ako na mimba, yes ako nayo, atafika Kenya, atazaa na atalea mtoto, ni baraka as we all say. Akishafika Kenya itajulikana what happened between them. But what I have to say, acheni kutoroka mkiwa wageni. Acheni kutoroka. Huyu msichana alitoroka akiwa na miezi 2 kwa contract, ambapo hakuteseka, hakugoja achukuliwe ID, alitorokeshwa. Unapofika huko nje, wenye unapata huko nje si nyanya zako. Some of those people wako bitter, wako bitter. Na hii nchi, before utoroke, you have to know that Saudi Arabia hakuna mtu anatetea sisi. Wewe na mimi kuna mtu anakutetea? Hatuna. Huku si ile nchi unasema haki yangu usikizwe. Huku haki yako ni ugongwe kichapo ya umbwa na urushwe ndani. Hakuna mambo na kuitisha haki yako huku. So ni wewe ujiprotect. It's you to protect yourself. Ikishindikana utaumia. Unapotoka kwa contract, kitu ya kwanza jua umetoka juu ya nini. Jaribu kabisa kufikiria ujue nini kimekutoa kwa contract. Umeteseka, ni tamaa. Na mimi nawaambiaga ukweli, tamaa haiachangi mtu. Kama uko na tamaa, hiyo tamaa itakufuata ikupeleke huko nje umekemboi. Ukikemboi uende upate dalala mzuri kabisa, dalala mzuri akupeleke kwa kazi. Akikupeleka kwa ile kazi, tamaa itakukujia kwa ile kazi, tamaa ikupeleke istiraha, hizo maulevi ulevi za huko nje. Mm. Ukiwa umetulia pale na maulevi zako, tamaa itakuamsha tena ikupeleke kwa wanaume kujiuza. So if you know unatoroka juu ya tamaa, just know that tamaa ni spirit mbaya sana. Spirit haijui kupumzika. Spirit ya tamaa inaweza kuaibisha anytime, haijui kupumzika. So keep in mind ulitoka juu ya nini Kenya na umefika huku umetoroka juu ya nini. Wacheni kutoroka juu ya tamaa. Wacheni kutoroka juu rafiki yako alitoroka eti na ako poa. Toroka kuokoa maisha yako. Na ukitoroka kuokoa maisha yako, at least utakuwa na akili ya kwenda kutulia kwa kazi. If the situation kwa nyumba ya Mwarabu imekuwa worse, toroka. It's okay, kutoroka ni sawa, but usitoroke kwenda kujiuza. Hizi miguu mbili hazikusaidia watu Kenya, so hata Saudi haziwezi kusaidia. Miguu kwanza, huku miguu hazina value. Wanaume wako huku hii Saudi wote ni those men wana focus na famili zao. Those men wako hapa, nyinyi mwenye mlitoroka wanawake mnawalipia bills, you pay bills for those men. Mm-hmm. Unapata mwanaume mwanamke tu anafanya kazi analipia mwanaume rent, anamubuyia sijui nini nini, unawapeleka out, watoto wako wanateseka Kenya. In fact umelaaniwa. Na those men pesa yao wako busy sana kujenga kwao nyumbani. Huyo mwanaume anafanya kazi anapata salary kidogo, but after 3 or 2 years akirudi kwao amefanya something good na hiyo pesa kidogo. Why? Because wewe ulikuwa hapo kama girlfriend wake taking care of that man. Starehe zote za huyu mwanaume zilikuwa juu yako, istiraha zote, bills zote za huyu mwanaume zilikuwa juu yako. Wakati ulikuwa busy sana kushughulikia huyu mwanaume, na yeye alikuwa very busy kujenga nyumbani, familia yake, bibi yake na watoto wake wasipate aibu. He was very busy kujenga boma yake. So weka mwanamke ni wewe ukuwe na akili ya kujua nimetoroka juu ya nini, nimetoroka juu ya nini. And if you know haujui kazi kwa Waarabu, kaeni kwa contract, sumbuana na mwajiri wako kwa contract. But usitoroke kuwa mgeni, hujui anything, hujui anything. Unaenda wapi? Hii inji inaitwa Saudi na venye iko joto hivi, mnapata wapi time ya kufungua miguu ati mapenzi?
Mnapata wapi time ya kujiuza? Wenye mnafanya kazi za kujiuza. Hiyo group ya kina Joy siwatetei wote, sitetei mimi. Part yangu ilikuwa ni huyo mtoto Joy arudi nyumbani, mamake atulie. Huyo mzazi ndiye kilio yake nilikuwa nasikia ikiniumiza akili. Arudi nyumbani tu, ama nisikie ako wapi, ama haongee na mamake. Na sis ako deportation, everything inaprocessiwa and after 2 or 1 week atakuwa amerudi Kenya. Sitetei hiyo group yote, hiyo group yote starting from Joy, the so called Dalala, sijui wote. Hiyo ni kikosi ya umalaya. Hicho ni kikosi cha umalaya. And I will blame them cause Joy ni mtoto mdogo, alienda kwa contract wakakuja wakumrusha kwa hizo umalaya. Joy ni mdogo sana, ni ile tu alipatana na hicho kikurupu kibaya kikamuingiza kwa umalaya. Nyumba yenye walikuwa wanapigania si nyumba ya kuishi, hiyo ni nyumba ya umalaya. Hiyo ilikuwa business house ya umalaya kujiuza hapo. Such a shame, aibu kubwa sana. For now we thank God juu Joy ako salama. We don't know ni wangapi wamepigwa kama warekodiwi, hatujui, but tunashukuru Mungu huyu mwenye tuliona ako salama. Ila wenye mnatoroka, wacheni kutoroka kama wajinga. If umeona mtu umeenda kwake, si mtu anakujenga kimawazo. Ukienda kwa mwanamke hawa anajiita dalalo pale, ni mtu wa kuuzia sana wanaume. Run for your life, maze. You have the choice. You have the choice to call another dalala, kuja unitue. Tafuta mtu akutoe kwa hiyo nyumba. Sasa unakaa hapo uziwe wanaume, uziwe wanaume, mamimba zikishaingia, drama, kuumizwa, unapelekea mamako shida. Si vizuri. Si vizuri. Mujipende, protect yourself, imagine. Protect yourself. Usitake utoke Saudi na magonjwa, mamimba, watoto, na already kwenu umeacha shida. Ng'ang'ana kwanza utoe ile shida uliacha kwenu. Ng'ang'ana kwanza, ambia Mungu nipee nguvu nipambane. Ile shida niliacha pale Kenya nitoe kwanza before I start anything else. Mnakaa huku, I wish, I don't know if mnajipenda, and even some of you mlisahau na watoto Kenya. Niko na wengi sana unasikia family ikinikujia, oh fulani alienda huko sijui tuliona ameanikwa wapi. Muliacha watoto Kenya. Watoto wako wanateseka. We uko hapo tu ni kuanika miguu kila wakati, kuinuliwa, kuanika miguu, kuanika miguu. And if I may ask, hizo miguu mnapanua panua za nini kama haziwezi saidia watoto wako Kenya? You know ni aibu sana kusikia mtu ameanikwa Telegram, ama ameanikwa wapi na watoto wako wanateseka Kenya. Unaanikwa na watoto wanalala njaa. Sasa wewe uko na faida gani kwa hii dunia? If unafanya kitu huko nje, fanya kitu cha kusaidia. Guys, fanyeni kitu itawasaidia. Kitu ilifanyikia Joy, hatutaki ifanyikie mwingine. Hatutaki. Maanake hatujui kama huyo mwingine atasurvive ama atauliwa. Cause saa hii I'm sure hawata record. Watakuwa wanawapigia huko ndani, wanawapiga. Na kama uko kwa dalala na kuuzia mwanaume, if you feel unauziwa mwanaume na we hutaki, nitafute, tutatafuta dalala. Hii mdomo yangu inaongeanga sana, itatafuta dalala mzuri juu wako. I believe kuna madalala wazuri, but pia wasichana wenye mnakuja wageni, mwache kutoka Kenya na spirit ya umalaya. Ati naenda Saudi nikapate mzungu. Hapo uliona mzungu wapi? Mtu unatoka Kenya tu kwa mgeni unakuja Saudi na spirit zingine za umalaya, sijui spirit za nini, sijui Saudi unakuja Saudi na dream ya kupata mzungu. Unakuja Saudi na dream ya kuoleka. Are you normal? Unajua kama ni bangi mumeanza kufuta mapema ama ni wazimu imewashika, inabidi mtuambie. Juu mtu Saudi hakunanga mapenzi. Even hao wanaume wana date huku nje. Hao wanaume wako busy sana kujenga kwao. Wana date juu tu hao wanawake wako huku nje, wengine ni wakumbafu wajinga, wanalipianga wanaume bills. That's why unapata mwanaume anapelekwa out, analipiwa rent, anabaiwa food, bills zake zote, hata credit iko juu ya mwanamke, juu analala tu na yeye. Bora tu usiku alale na yeye. Halafu huko hapo unatoka Kenya na miaka zako kidogo, mtu uko 2021. Unatoka Kenya na dream ya naenda Saudi ati nitafute mzungu, sijui nioleke nifanye nini. Hapa Pakistani wananuka jasho ndio wako Saudi. Hapa Pakistani wako hapa.
Manepal wananuka jasho, mtu hata hajui kuoga, anatembeanga na slippers 24/7. Hao ndio wako Saudi. Wacheni kutoka Kenya, Saudi si Tinder, inaitangwa Tinder ama ni nini? Hii si Tinder hii. Wacheni kutoka Kenya na spirit anaenda kuolekea Saudi. Kuoleka na nani? Kuoleka na nani? Saudi si Tinder. Kama unataka mzungu, unataka kuolewa, tafuta kwa Masai, kwa ma dating sites. Saudi kufungua miguu haiwezi you can't make it kwa kufungua miguu, you can't make it. It's either unapeleka ugonjwa kwenu, watoto ama jeneza itasafirishwa kwenu. Saudi kitu haiwezi work ni umalaya. Hata wenye wanajiuza huku nje, huwa hawaendi mbali, hawaendangi mbali. But hata ukitoroka na ukuwe mtu wa bidii kufanya kazi, utaona venye kwenu utakuwa na maendeleo. But nyinyi mnatoka hapa mnakuja mnatorokeshwa na madalala wa kusupply wanawake kwa wanaume. Dalala ni supplier wa kupea wanaume wasichana wa unalalishwa, unafanyishwa masoti kama zote, dalala analipwa. At the end of it hauna pesa, mtoto anateseka nyumbani, wewe uko huku unainua miguu 180 190. Kwangeni serious. Kwangeni serious. Ukitoka Kenya jua unaenda kwa Mwarabu, jua unaenda kukua maid. Maid, si kuweka ubocha hapa kuweka unini, maid in capital letters. Maid, whether itaitwa Kadama, itaitwa Shangara, ni maid. Hiyo mambo mtu unatoka Kenya hapo ukiwa na dream ya kukuja kuolekea Saudi, tunafika kwa contract miezi 2 ushatoroka. Miezi 3 4 mtu ashatafuta wanaume na huko nje. Ameacha kazi ya ushangara, maana kazi ya umaid. Mko tu normal kwa akili yako, you think that unaweza pata mwanaume akuoe Saudi. Wewe venye umetembea tu huko nje na hiyo akili yako timamu. Umeona mwanaume anakaa kukua single huko nje? Umeona mwanaume anakaa kukosa bibi huko nje venye umetembea hivyo? Mjipende. Kitu imefanyikia Joy, kitu imefanyikia huyu msichana hatutaki tuione tena tafadhali. The drama is too much about Saudi. Saa hii tupostieni hata mkitandika vitanda. Makemboi, tupostieni hata mkitandika vitanda. Tupostieni hata mkipika. Tupostieni mkitengeneza salad. At least tuone something new about you guys. This is too much drama after drama. Hawa wanaume ni wenye walituzalisha Kenya, wakatuacha, tukabaki na watoto, ndio sasa tunalea watoto. Wewe umesahau haraka juu umepanda ndege. Hii upepo ya ndege imefanya usahau eti ulikuwa umeachwa pale Kenya na mimba. Umekuja hapo umeanza kutafuta wanaume wengine. Kweli wanawake sijui akili ziko wapi. Itabidi mkuwe na akili. Before utoke Kenya, kaa chini, ita akili yako mkutano, ujue unaenda Saudi Arabia kufanya nini. Saudi Arabia hakuna dating site. Hii si dating site. Saudi Arabia huwezi huku hakunanga dream ya kuoleka ati mzungu mzungu. Huku hakuna wazungu. Mnakuja huku mnaona watu weupe, mtu unakuwa confused. Kulala na Mapakistani kwa gari, magari, magari. Style up. Style up. You people, you have to style up. Ukitoka Kenya ndio umekuja umaid. Period. Mengine wachana nayo. Hii si Saudi, si Koinange na Saudi si dating site. Kama unataka mzungu, tafuta Tinder ukiwa Kenya. Kama wewe bado mwili yako ni joto joto, huwezi tulia hata bila kupata mwanaume, kaa huko. Hatutaki mtu kuja hapa next time urepu mtoto wa Mwarabu, ama next time ulale na bwana wenyewe uuliwe. Kitu imefanyikia Joy, kama sisi wa Kenya tuko Saudi tuko na akili, please wacheni ikuwe the last one. Hii imefanyikia huyu msichana, hata saa hii yako deportation ameumia. Wacheni ikuwe the last drama itatokea Saudi. Acheni ikuwe the last drama. Juu unajua na nyinyi lazima kurekodi. Hizo mikono zenu ni kama sijui, but let it be the last time. In the name of God, unawambembeleza, si ndio?